Wewe kukuita mimi bosi simaanishi kwamba hata mimi sipendi kuitwa bosi. Nipo katika utafutaji, nipo kwenye maslahi, mimi natafuta. Kuhusiana mimi na mahusiano na mumeo ni swala zima la kukaa wewe na mume wako, la sivyo utakuja kupoteza penzi lako.
Ah!
Baba.
Ah, karibu sana.
Asante baba, shikamoo.
Marhaba. Mwanangu. Narudi.
Ndio baba. Kuja kuona mzazi wangu.
Vizuri sana. Umekwisha achana na ile kundi ya kiuni?
Hivi mimi nitateseka mpaka lini? Hmm? Wewe hutambui.
Hapana baba.
Eti nini? Sijasikia.
Hapana baba.
Bado. Kumbuka nikwambie mwanangu, nimekusomesha kwa tabu Mpaka nimefilisika. Na kwa sababu ya umaskini wangu, baada ya kufilisika, mama yako alifariki kwa kukosa pesa ya matibabu.
Baba, usiniambie kama mama alikosa pesa za kumtibisha babako.
Ndiyo, nilijitahidi kumtibisha lakini sikuwa na uwezo.
Pole sana baba. Pole sana babangu. Lakini kuna kitu cha msingi baba nitakufahamisha. Najua ulikuwa hukijui kitu hichi. Mwanao unavyoniona hapa baba, nimekuwa ni chanzo cha kuharibu maisha yako. Lakini pia si wewe tu babangu. Leo umepoteza kila kitu kwa ajili yangu. Nakumbuka kabisa hivyo ndivyo ilivyo. Hadi mama amepoteza maisha yake kwa ajili yangu. Lakini hata yule binti babangu, wakati unanisomesha chuo, tulikuwa tukija kutoka shule baba, tukifika nyumbani tunafika ni wanafunzi, tunatoka nyumbani kwenda chuo ni wanafunzi, lakini tukifika chuo ni mtu na mkebe babangu.
Eti wewe na yeye?
Baya zaidi babangu, tumeishi kule miaka yote tuko chuo. Yule binti ametoa mimba 9. Leo amehangaika na mume wake kutafuta namna ya kuzaa. Amepima hospitalini hana yai hata moja tumboni. Baba, mimi ndo sababu. Kama umepoteza mali, yule amepoteza watoto 9 babangu. Umepoteza mke, yule kampoteza mume.
Mimi nataka kukwambia hivi, muache yule mwanamke, muache yule mwanamke.
Hapana baba.
Unasema humwachi, unanipinga mimi. Na nimekwambia hivi usirudie tena. Unaniambia mimi kwamba huwezi kumwacha? Toka, nenda.
Tosha.
Nasema nenda. Kwa yote haya ulioniambia Mungu atanilipia. Nenda.
Natosha.
Tukasisikia. Yaani haingii kichwani hata kidogo. Nimemkataza, nimefilisika. Nimekuwa maskini, watu wote wameniona hivyo. Halafu wewe unanifanyia kitendo kama hiki. Mungu ataona.
Leo angalia, nimeenda kupima. Naambiwa sina uwezo wote wa kushika ujauzito. Na yote ni kwa sababu yako.
Muache yule mwanamke, muache yule mwanamke.
Hapana.
Unasema humwachi, unanipinga mimi.
Nimekusomesha mpaka nimefeli, mpaka nimefeli, mpaka nimefeli. Na kwa sababu ya umaskini, na kwa sababu ya umaskini, mama yako.
Nikupe nini? Nikupe nini? Nikupe nini? Kuna kitu gani unaniomba? Kuna kitu gani unaniomba mimi sijawahi kukupa? Sijawahi kukupa. Kwa nini na wewe usinipe hata siku moja, hata siku moja, ukaufungua moyo wako, ukaufungua moyo wako?
Mume wangu, una shida gani? Mbona kama upo sawa? Sijakuzoea katika hali hii leo. Na kama una kitu ambacho kinachokusumbua, mimi mke wako nipo hapa. Unaweza ukanishirikisha hata kwa mawazo nikakusaidia. Mume wangu, una shida gani? Umekuja hapa unawaza na kwamba kuna shida gani husemi. Upo kimya. Sasa mimi najuaje? Basi nishirikishe jambo lako ambalo linakusumbua, unafanya mpaka unakuwa hivyo hauko sawa.
Pole. Si ndo nakuuguza taratibu. Haya, pole. Pole.
Mume wangu, nakuomba usinifanyie hivyo mume wangu. Kosa gani kubwa la kufanyia mpaka unilipe haya?
Pole.
Mume wangu, nakuomba uondoke huko ndani mume wangu, nakuomba tafadhali.
Naumia. Acha kudeka basi. Naumia?
Mume wangu, nakuomba uondoke.
Hmm?
Mume wangu, naomba usinifanyie hivyo mume wangu.
Fresh, eh?